Iko sababu kubwa sana ya kuendelea kukushukuru wewe ambaye umeamua kuwa mwanafamilia wa online TV yetu, kwa sababu umesubscribe, lakini pia una like na kucomment, lakini pia una share na ndugu jamaa pamoja na marafiki. Nikuombe tu pia kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare, ili mwisho wa siku tuhakikisha tunatengeneza ule wigo mpana wa kuhabarishana, lakini pia kuburudishana vizuri kabisa kupitia hapa hapa kwenye online TV yetu. Nikukumbushe vizuri juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale nchini Kenya, kikiwahusu wanamuziki wawili kutokea hapa nchini Tanzania, Raymond Mwakyusa pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu nyimbo yao ile ya Tetema pia kama imepigwa nyundo pale nchini Kenya. Sasa Baraza la Taifa la Sanaa nchini Tanzania BASATA limesema wimbo wa Tetema wa wasanii Raymond Mwakyusa maarufu kama Rayvanny aliyomshirikisha Diamond Platnumz hauna tatizo lolote licha ya kuzuiwa kupigwa katika maeneo ya wazi nchini Kenya. Kauli hiyo imetolewa leo Jumanne Agasti 27 na katibu mtendaji wa baraza hilo Godfrey Mngereza. Amesema hauna shida na hajui Kenya wametumia vigezo vipi kuuzuia. Tumekuwa tukifuatilia nyimbo za wasanii wa hapa nchini na kuwaita wanapokosea, tunatoa onyo hata kufungia nyimbo zao, lakini huu Tetema hauna shida. Ndio maana nasema sijui wametumia vigezo gani kuzuia usichezwe mchana. Hayo maneno akasema Godfrey Mngereza. Wimbo huo pamoja na Wamlambez ya msanii Cyrus kutoka pale nchini Kenya zimezuiwa kupigwa maeneo ya wazi na badala yake zinatakiwa kupigwa katika kumbi za starehe pamoja na baa. Yani Tetema kwa nchini Kenya ukibahatika kukutwa unaipiga mchana aidha kwenye kumbi za starehe, lakini pia baadhi ya maeneo kazi utakuwepo nayo, lakini kwa usiku pia imeruhusiwa kuchezwa. So Mngereza pia nawaza ni vigezo vipi ambavyo nchi ya Kenya wametumia kufungia wimbo huo, kwa sababu kwa Tanzania ulipita kwenye Baraza la Sanaa na ukaonekana kwamba uko na vigezo vyote vya kucheza kwenye radio station pamoja na TV za nchini Tanzania. So dondosha pia comment yako hapo chini utuambie juu ya hiki ambacho kinaendelea hapo nchini Kenya, kwamba Tetema ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz kufungiwa. Je, ndani ya ngoma hiyo ndani yake kuna maneno yote yale ambayo yanaashiria pengine uvunjifu au utovu wa nidhamu? Dropisha comment yako hapo chini, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Usisahau pia kunifuata kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kwenye Instagram fanya kunifollow hapo kwa jina moja tu, yani K_0TZ, ili uendelee kutisha zaidi na zaidi.